Haya mama ongea basi.
Wataniumiza sana tu.
Mama ongea hapo hapo.
Mheshimiwa Makonda, mimi naitwa Rose Ernest, nimezaliwa Mwangavamia hapa. Ofisi yangu ipo nyuma ya uwanja hapa. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 19. Nilivamiwa na tume ya ustawi wa jamii na polisi hapo ofisini kwangu. Wakaniambia kwamba niko chini ya ulinzi. Hapo hapo wafanyakazi wangu wote waliambiwa wasiende kokote, nikanyang'anywa simu, tukapakizwa kwenye gari kuelekea kituo cha polisi. Niliuliza kosa langu nini, niliambiwa niende nikajue huko huko. Wafanyakazi wangu wote walipigwa picha na waandishi wa habari, tukabebwa wote mpaka kituo cha Central. Kufika pale sikuuliza chochote na meneja wangu. Nikamuuliza afande, sasa mbona watu wote...
Fupisha tu tujue tatizo nini.
Tatizo ni kwamba mpaka saa hizi nasumbuliwa, nimelala lock up mara mbili, na mimi walionishtaki sijawahi kuwaona, na huyo wanadai kwamba mimi nauza mabinti. Na huyo binti alitokea Morogoro, nililetewa namba na mfanyakazi wangu, nikaongea na bibi yake na babu yake ambao wako Morogoro. Nilipopewa namba nikaongea nao, akasema huyo binti alikuwa anafanya kazi Dar es Salaam, amefika pale Morogoro na siku mbili. Ikabidi nitume nauli, yule binti akaja hapa Kigoma. Kufika hapa yule binti akawa hataki kufanya kazi, nikawajulisha kwao. Baada ya siku mbili naona aliondoka, akashawishiwa akaenda ustawi wa jamii kwamba mimi namuuza. Nimelala ndani, baadaye nikaja nikapewa dhamana. Juzi hapa tena nikarudishwa ndani kwamba napewa kesi ya kuuza binadamu. Baadaye walipoona hali yangu imebadilika, maana nilidondoka pale na hali yangu, nikapelekwa hospitali ya mkoa wa Maweni. Maweni wakamwambia huyu mama yuko mwishoni, anahitaji kupumzika, kiumbe kinatishia kutoka. Kwa hiyo anahitaji muda wa kupumzika. Askari walinirudisha kituoni wakasema hamna muda wa kupumzika mpaka viongozi waliokabidhi hapa waje. Asubuhi mimi nimekaa pale, hali iko mbaya, walipofika viongozi wakaanza kulaumiana wao kwa wao, baadaye wakaniruhusu ondoka. Baadaye mimi nikawauliza wale mabibi kwamba mbona mimi nasumbuliwa kuhusu huyu binti mlioniletea huku na nyie hamnisaidii? Wakasema baba yake amemfuata Kigoma. Baba yake alivyomfuata Kigoma kaondoka naye. Ustawi wa jamii na polisi wamemfuata tena yule binti na kumrudisha na kumwambia kwa nini wamuondoe apate haki zake za msingi. Mimi nilipo hapa wakati wanaongea matukio nilikuwa namuuguza baba yangu Bugando. Lakini kila anapojaribu kujieleza sipati msaada, na hali unavyoniona mwezi wangu kujifungua ndio huu. Napanda tu nashuka na sijui nini cha kufanya. Nilikuwa naomba unisaidie.
Au ustawi wa jamii wako hapa?
Sifahamu kwa sababu hata mimi sijawahi kuwaona. Mimi najua tu OCD kesi anaijua.
OCD wa wapi?
Wa Central hapa na OCCID.
OCD yuko hapa?
Na RCO.
OCD yuko hapa? Au OC nini wanaita?
OCCID.
OCCID. Awe mama fanya hivi. Wewe pita hapa. Kutana nafikiri na RPC. Wewe ni RPC eh? OCD. Ndio yeye. Yuko wapi? OCCID yuko wapi? Au OCD njoo basi tupe majibu. Nasema? Unaifahamu kesi ya mama? Njoo tu hapa juu. Ni vyema watu wakaona viongozi wao pia. Unafahamu hiyo kesi ya mama?
Naifahamu vizuri sana.
Hebu tusaidie na sisi mkutano tujue.
Huyu mama ana baa hapa, lakini alikuwa anafanya biashara ya kuuza watu mabinti. Walimwagiza huyo binti kutoka Morogoro, wakafika wakamfanyia hiyo biashara. Huyo binti bahati nzuri akapata msamaria mwema. Akampeleka kuna nyumba salama Kasulu.
Ndio.
Wakaja wakafungua kesi kwa kushirikiana na watu wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo kesi inaendelea, jalada sasa hivi liko kwa wakili wa serikali. Na huyo binti mpaka sasa hivi tunavyoongea yuko nyumba salama Kasulu.
Kwa mama, hizi tuhuma unazo na kesi inaendelea.
Sio kweli. Kwa sababu hata babake alikuja. Sio kweli. Kwa sababu hata babake alikuja akachukua binti yake. Kwa sababu mimi nililalamika kama huyu binti alikuwa anasoma na pia ndio kazi yangu, nyie mlikujaje mkachukua nauli mkamsafirisha? Akasema alikuwa hasomi Na wao hicho kitu wanakijua, na ndio maana walimruhusu akaondoka na baba yake. Baadaye
Sasa kwa maelezo ya OCD ni kwamba kesi inaendelea na sisi hatuna mamlaka ya kuingilia kesi.
Ndio.
Sio, yani tungekuwa kwamba kesi haipo, kuna DC wanakuchukua, hakuna kinachofanyika, lakini kwa maelezo ya OCD ni kwamba kesi inaendelea na jalada wameshapeleka kwa DPP, na kwa sababu wewe huna kosa kwa maelezo yako, Mungu atakusaidia kupata haki yako.
Sina. Sana, mimi nashukuru.
Haya mamangu. Hebu kuna mtoto hapa, hebu mpe mtoto. Ukikuta umekosea kisheria, wakikuchukulia hatua, usiumie tena. Mama mwenzenu hapa mmemsikia. Yeye amesema alimuita mdada wa kazi, kamtumia na nauli kutoka Morogoro kaja. Taarifa zilizotoka kwa OCD ni kwamba mama ana baa na kwenye baa yake anawauza watoto wa kike, na jalada liko kwa DPP kwa ajili ya kupelekwa mahakamani. Hapo mkweli anabaki kujua nani? Mungu. Na sisi kama chama tunaacha sheria ichukue nini, na kama ana haki atajitetea apate haki yake. Lakini je, ikibainika kweli mama yule hauzi, maanake kuna watu waliomtengenezea zile fitna kuharibu biashara yake. Lakini ikibainika kweli anauza, maanake ana uchungu wa mtoto wa mwanamke mwenzake, ameamua kuwaingiza kwenye biashara. Mnaweza kuona mambo jinsi yalivyo, eh? Ukiyatazama haraka haraka ni rahisi kushangilia, kuzomea, lakini anahitaji utulivu wa hali ya juu kwa sababu yanahusu maisha ya
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.